Mimi nauliza nyinyi watu wa Kwale, watu wa hapa Ukunda, wale wanajaribu kutupanga kwa mahoteli kule Nairobi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Unajua hawa jamaa nishawaambia, mumetuzoea, lakini mwaka huu mtajua hamjui. Si wale jamaa wametuzoea, si wametuzoea, lakini mwaka huu watajua, ati watajua, ati watajua, watajua hawajui. Hawa majamaa wangoje, mambo ya katiba ingoje, mambo ya viongozi ingoje, mambo ya katiba ingoje, mambo ya vyeo ingoje, mambo ya mamlaka ingoje. Tupange kwanza uchumi ya hawa wananchi jameni. Ama mnasemaje Ukunda? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bei ya unga imepanda imeshuka, petroli imepanda imeshuka, maziwa imepanda imeshuka, si kila kitu imepanda? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na watu wasituambie mastori. Bei ya unga imepanda kwa sababu ile mpango yetu ya Big Four ambayo ilikuwa na mambo ya kilimo na subsidy ya fertilizer ilisambaratishwa na majamaa wa Handshake. Na ndio leo tuko na matatizo kwa sababu wakulima hawakupata mbolea ya kutosha, ndio hawakuzalisha chakula ya kutosha, ndio sababu hiyo tuko na njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Watu wasitupigishe story sijui Ukraine sijui Russia. Hakuna mambo ya Russia, hakuna mambo ya Ukraine, ni uzembe ambayo tulikuwa nayo, hatukupatia wakulima mbolea, ndio sababu hiyo hakuna chakula kwa taifa letu la Kenya.